Niko na gari ambayo ukiitazama ikakushangaza kutokana na muonekano wake, ni ndogo na pengine ikawa ni mara ya kwanza unakutana na gari hii, na tuko na dereva ambaye ni mmiliki pia wa gari hii ambayo hatujui ni gari ya aina gani. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Gari aina gani kwanza hii?
Hii Roberta ni gari kutoka China na pia ni electric. Yeah.
CC ngapi?
Hii haina CC, hii ni fully electric. Inatumia umeme, actually inatumia umeme mdogo sana. Kama nilivyosema, hii ni Roberta na inatoka China na ni fully electric. Na full charge inakupeleka about 110 kilometers mpaka 120 kilometers. Na kwa ukiweka kwenye currency hiyo ni sawa kwenye luku ile, ukitaka kuangalia luku yako labda inachukua shilingi ngapi, ni kama luku yako ya shilingi 1200. Yeah.
Kwa hiyo usiku au muda gani ambao unakaga unakichaji alafu unaweza kukitumia?
Nikirudi nyumbani usiku au kama siitumii, kama ndo mchana au vipi, ndo naichaji, kwa sababu unachomeka tu kwenye ukuta kama simu yako yani.
Hebu tuzungushe, tuonyeshe hiyo chaji iko wapi.
Kwa hii ndio charging port yake. Hii hapa unachomeka hapa plugging.
Sasa ilijua bonge la dude sehemu ya kuchaji, kumbe kiwa
Hamna dogo sana eh. Kwa hiyo una plug hapo, alafu hiyo part nyingine unaichomeka kwenye ukuta kama simu yako.
kwa masaa mangapi unakichaji?
Masaa 3. Masaa 3 4 hivi unachaji.
Na betri ikishaja unaweza kuitumia kwa muda gani?
Unasema?
Ikishaja ichaji unaweza kuitumia kwa muda gani?
Unaweza kutumia kwa kilomita 120.
Kilomita 120.
120.
Okay. Kwa mfano kwa hapa Kidada una kama eneo gani na pengine ukiendesha kutoka wapi mpaka wapi unaweza ukawa umemaliza chaji?
Tuseme ukitoka hapa mpaka Kibaha ni kama kilomita 50, sio? Kwa hiyo inaonyesha kwamba unaweza ukaenda Kibaha na ukarudi pia. Yeah.
Ukiangalia vizuri zaidi ni huku kukoje?
Kwa hiyo ni it's very simple car. Ukiangalia pale ndo kuna gia yako. Labda kama kuna gia pale ambapo ni drive, neutral na reverse bas. Alafu hicho chekundu hapo ambacho tunakiona hapo ni kwa ajili ya kuongeza nani nguvu ya mota. Kama hutaki kusikimbiza sana unaweza ukashusha mota usitumie betri nyingi sana, unaweza ukaka katikati upate nguvu zaidi au ukapata medium pia.
Kina mpaka mziki.
Kina muziki. Actually nilikuwa nasikiza muziki wakati tunakuja hapa. Sio muziki mkubwa sana lakini unaweza ukamodify of course. Yeah.
Na AC ukikaa humu ndani joto lake inakuwaje?
AC unaweza ukani pia kwa sababu hizi zinakuja model tofauti. Kuna model A na model B. Mfano hii hapa ni model A. The difference ni kwamba model A hii hapa ni of course ina heater instead of AC kwa sababu iko imetengenezwa kwa ajili ya sehemu ya baridi. Lakini model B ni kwa ajili ya ina AC na ni automated pia. Kwa ni wewe tu yani, preference yako ikoje? Yeah.
Na hii nyuma hapa hii ndo betri au nini?
No. Hii hapa ni vitu vyangu tu. Kuna nimeweka charger, nimeweka extinguisher, triangle na nini na of course ni seat.
Ah, kumbe mnakaa wawili humu ndani.
Yeah, full seat. Lakini ukiangalia hivi, it's a full seat kabisa yani, akaa mtu kabisa vizuri kabisa. Yeah, sema nimeweka tu vitu hapo. Yeah.
Unaweza ukakaa hapa na shemeji nyuma kakaa.
Unaweza kukaa. Yeah, na kiti kinasogea mbele kinarudi nyuma, kwa hiyo wewe tu yani comfortability yako ikoje? Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukawa umeagiza hii gari ukanunua?
Aliyeleta hii idea ni ndugu yangu kwa sababu yeye naye alikuwa anataka kuanzisha kampuni ya nani, anaanzisha kampuni inaitwa Usafiri Chap. The plan ilikuwa ni kwamba yani alikuwa anataka kuleta electric cars Tanzania, alafu afanye tu only service kwa ajili ya electric cars na auze only electric cars, kwa sababu yeye pia amefanya automotive engineering na pia yuko yani ni mzuri sana kwenye electric cars. Yuko vizuri kwenye gari zote, lakini yeye alikuwa anataka kutransform awe kwenye electric cars kwa sababu of course mambo ya na pia ukiangalia electric cars, initial price ya electric cars inaonekana kama ni very expensive, lakini cost yake it's very cheap, which is very it's perfect kwa watu si wa Tanzania. Unajua mambo ni mengi, hataki kuspend hela nyingi,
Kae mbele ya gari yetu hapa tupoe. Tukikaa kirudi nyuma.
hataki, unajua yani it's perfect.
Price yake nataka kujua gharama bei gani mpaka umedondosha mpaka Tanzania, kodi, gharama zote bei gani za kukosa?
So kila kitu mpaka registration na nini mpaka nimeingia barabarani imekuwa ni milioni 12. Yeah.
Milioni 12. Kwa hiyo utaamua uchukue gari ama uchukue.
Labda of course ina sound kama ni very expensive. Pia ukiangalia size ya gari unaona kama da hichi gari kidogo nilipe hela nyingi hivyo, lakini ukiangalia ni kwa expenditure zako za mbeleni, hata pikipiki yenyewe inatumia hela nyingi kuliko mimi. Yeah, hata sitaka nimfikie pikipiki kwa kutumia hela nyingi.
Kutumia hela nyingi kihivyo. Yeah.
Unatamani kitu gani kipunguzwe, kama ni gharama au ni kodi, pengine Watanzania wengi wanaweza kumiliki usafiri?
Mimi nadhani kodi ndio inatakiwa ipunguzwe kwa sababu kama ni emission free, kuna kodi ambazo zinatakiwa zikatwe, lakini nadhani pia kwa sababu bado tuko kwenye hatua za kwanza, nadhani ndio maana bado iko juu, lakini nadhani tukianza kununua na tukiendelea, nadhani hata serikali yenyewe ita adjust, lakini vizuri kama serikali ikiweza kuadjust itakuwa vizuri sana kwa sababu na pia kitu kingine ni kwamba tunahitaji infrastructure, na nikimaanisha kwamba tunahitaji charging stations pia. Charging station, kwa sababu saa nyingine ukiambia mtu kwamba charging station anaweza kusema da, sasa Tanzania yenyewe hatuna umeme wa kutosha na nini na kitu kama hicho, lakini tunaweza kutumia solar panels. Ndio uzuri wa hiyo kitu. Yaani unahitaji charging station ambayo inategemea umeme wa TANESCO. Unaweza ukaweka tu solar panels pale na ukapata charging station yako ikawa na charge ya kutosha. Lakini tunahitaji kusaidiana, haiwezi fanya mtu mmoja tu.
Reaction ya watu vipi ukitembea nayo barabarani, mtaani, watoto, watu wazima, reaction yao ikoje?
Watu wako excited, watu wanavipenda, watu wanavipenda sana, watu wanavipenda sana. Kila mtu akiangalia anaona kwamba ni gari ambaye mwenyewe anaweza kaiendesha. Yeah, hata mtu ambaye haendeshi gari akikiona anasema jamani, hata mimi sinaweza nikaendesha hii. Kwa hiyo yeah, ina motivate watu, ina motivate. And nimefurahi kwamba nafurahi kuona kwamba watu wanakuwa wako very interested kwenye electric vehicles kwa sababu at the end of the day it's the way of the future anyway, yes, sio?
Kuna watu ambao baada ya wewe kukuona na hii gari nao wakashawishika wakaweza kufuatilia na kuanza process za kumiliki gari kama hii.
Ndio, kuna watu washaanza kuna nini. Kuna jirani zangu, kuna jirani wangu ambaye naye ameshafanya hiyo process, ambaye naye pia huyo ndugu yangu pia alimsaidia kupata unit moja. Na kuna wengine ambao pia wako in waiting. Yeah.
So kikiharibika unapeleka garage ya kawaida au unapeleka wapi hichi?
Of course kwa sababu mimi namjua mtu ambaye ni mtaalamu kwenye hii, kwa hiyo huwaga nampelekeaga yeye ambaye ni huyo ndugu yangu. Na uzuri wa electric vehicles sio kama combustion engine. Combustion engine ina mambo mengi sana. Service is very expensive kwa sababu kuna vitu vingi vya kubadilisha, lakini electric vehicles it's actually easier kwamba hata wewe mwenyewe ukiangalia manual vingine unaweza ukavibadilisha wewe mwenyewe. Yeah.
Na sogea kidogo. Na una muda gani tangu uanze kuitumia?
Huu ni mwaka wa pili au wa tatu nadhani. Yeah, ndio. Kwa nimeshakaa nayo kidogo. Yeah.
Na garage mara ngapi ushapeleka?
Sijapeleka garage. Nimepeleka kuna actually nimepeleka mara moja kwa ajili ya kubadilisha size ya tairi. Kwa sababu tairi ambazo zilikuja nazo ilikuwa ni ndogo, lakini nilikuwa nataka tairi kubwa, alafu vendors nao zikabidi zipandishwe juu. Yeah.
Matrafiki barabarani wakuzingui?
Muda wanasimamisha tu, wao wenyewe wanataka kujua tu kwamba ni nini. Lakini kunizingua nizingue.
Ushapigwa faini?
Sijaipigwa faini bado, bado. Bado sijaitokea, haijatokea.
Na ajali la kumgonga mtu kana akishangaa kinaweza kugonga kikafa hiki.
Haijatokea, haijatokea. Haijatokea. Kwa sababu hata hivyo unajua, kwa kama hii hapa speed limit yake ni ndogo. Ni 60, 56, 60, ambayo sio kubwa sana. Ni rahisi kupiga, yani ukiwa kwenye 60 ni rahisi kupiga brake na ukasimama. Kwa hiyo ni sina speed kubwa kiasi hicho, yani kwamba nitatokea nimeshindwa kucontrol gari. Yeah.
Kwa mishe zako zote ukaenda kazini, utakwenda ukweni, unaenda nacho hicho unatia safi.
Naenda nacho tu vizuri kabisa. Yeah.
But impact gani ambacho kimeleta tangu umekuwa nayo?
Imerahisisha maisha yangu yani. Cost nyingi sana zimekatika chini, zimeshuka chini yani. Na kuna vitu ambavyo sifikiri. Hata kama nikiwa kwenye foleni hivi sifikiri da mafuta yanaisha sijui nini, unajua nikiwa na safari ndefu sifikiri sana kwa sababu cost yangu ni ndogo sana. Hata sitaki kulalamika. Yeah.
Kwenye matope, sehemu dimbwi zito la maji kinatoboa.
Kinatoboa hata kwenye mvua, unajua kuna kipindi mvua zilinyeshaga zikaa mpaka hapa, pikipiki nyingi sana zilikuwa zinazima njiani, bajaji, lakini iko vizuri kabisa.
Sababu ni ya umeme yenyewe kijaa maji inakuwaje?
Haina neno. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikuwa nasema kwamba kama ni ya umeme ikitokea maji yamejaa itakuwaje? Lakini nilitokea wakati ule na gari yangu ilikuwa vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi bado ipo.
Shukrani sana kwa time yako. Nimefurahi sana kuiona Ndinga.
Shukrani sana, shukrani sana.